Kuchukua muda gani kuelewa kwamba changamoto ya acid reflux huwa ina mahusiano makubwa sana na mfumo wa fahamu? Ilikuchukua muda gani? Kwa sababu kuna watu wengi ambao ni wanatibia matokeo ya tatizo, lakini wanashindwa kutambua chanzo cha tatizo lao. Inawezekana ni wewe ambaye unanitazama leo unapitia hali ya masikio kuwasha sana, lakini pia unapata hali ya ukungu kwenye macho, unakuwa hauoni vizuri, lakini pia kichwa chako kinakuwa kinauma upande mmoja, ama unajisikia kichwa kinakuwa kinagonga sana kichwa chote, na hali hiyo inakupelekea hata kuwa na kizunguzungu. Unapoona hali hiyo utambue ya kwamba tayari asidi yako imeenda kuathiri hata mfumo mzima wa fahamu, ndio maana unapitia matatizo hayo. Ikiwa kama ulipimwa ukaambiwa una changamoto ya asidi nyingi sana katika tumbo, inaweza ikawa ni sababu ya kukufanya wewe kuweza kupata dalili hizo. Ili uweze kupata suluhisho la kudumu la changamoto yako, ni lazima kwanza tuweze kurekebisha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula kuanzia ndani kwenye tumbo, ndipo itakusaidia wewe kuweza kupata matokeo ya kile ambacho unakiona nje. Nimekuwa nikiwasaidia watu wengi ambao wanapitia hali hiyo na wameweza kupona kabisa. Kama ni wewe, chukua namba ambayo ipo katika bio ili niweze kukusaidia.